Okay, mwana tarehe 2 mwezi huu wa pili mwaka mpya kabisa wa 2022. Bado nafahamu kwamba kuna sakata ambalo limeanzia tarehe 30 mpaka tarehe ya leo, na tunazungumzia lile sakata la Wema Sepetu na mtu mzima Aristote katika mitandao ile ya kijamii katika upande mzima wa Instagram. Tunafahamu kwamba sakata hilo limekuwa ni gumzo kweli kweli, na kila mtu anakuwa anazungumzia sakata hilo la Wema Sepetu na mtu mzima Aristote katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku hii ya leo kuna hii habari ya moto kweli kweli inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Gigy Money ameomba radhi na ameombea radhi Aristote kwa Wema Sepetu katika mitandao hiyo ya kijamii. Kinakuonyesha wazi kabisa kwamba Aristote ndiye alimtuma Gigy Money aweze kumwombea msamaha na aweze kumwombea radhi kwa Wema Sepetu na Watanzania wote ambao wanapatikana katika nchi hii Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunaenda kuhusisha watu watatu katika habari hii. Nitamzungumzia hapa Aristote akiwa kama mlenga mkubwa wa habari hii, na pia vile nitamzungumzia Wema Sepetu akiwa kama mlengo wa pili mkubwa katika habari hii, na pia vile vile nitamzungumzia Gigy Money, Gigi Mahela katika habari hii akiwa kama mlengo wa tatu katika habari hii ya moto kweli, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba lazi ama maombi ya msamaha kwa Gigy Money kutoka kwa Aristote yameenda kwa moja kwa moja kwa baby mama Wema Sepetu. Nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba sakata hili lilianzia pale Kalima Story alipouliza maisha halisi ya mtu mzima Irene Uwoya kula bata lake katika jiji hilo la Arusha, na pia vile vile Aristote aliongea mambo mengi kweli kweli na kusema kwamba Wema Sepetu ana gari, yani anatumia Uber, na pia vile vile Irene Uwoya anatumia gari binafsi aina ya Range Sport katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi ameongea mambo mengi kweli kweli kumsifia Irene Uwoya, na pia vile vile ameongea mambo mengi kweli kweli kumponda Wema Sepetu katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe kidogo kwamba tunafahamu kwamba Wema Sepetu alikuwa Miss Tanzania katika mwaka ule 2007. Tunafahamu kwamba pia alikuwa na gari ya Lava 4 Miss Tanzania. Bwana, tunafahamu kwamba Lava 4 Miss Tanzania ilitokea kwa Wema Sepetu jina hili, na tunafahamu kwamba alikuwa na gari hiyo, na tunafahamu kwamba alikuwa na magari mengi mengi, lakini kwa sasa hivi tunafahamu kwamba amiliki gari yoyote katika nchi hii ya Tanzania. Na pia vile vile labda ni ukweli ambao upo wazi kabisa kwamba Wema Sepetu anatumia Uber kufika hapa na pale na katika mizunguko wake ya hapa Tanzania, shughuli zake za hapa na pale. Sasa jambo hilo limekuwa likiongelewa na watu wengi, na pia tunawaza kabisa mtu mzima Aristote amelifanya jambo hilo limekuwa kubwa kweli kweli katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile jambo hilo limeweza kumuumiza Wema Sepetu, na pia vile vile jamii nzima ya Tanzania imeweza kumlaumu Aristote kwa kitu ambacho amemfanyia Wema Sepetu, kwa sababu hiyo ni dhihaki na kuonyesha dharau kubwa kweli kweli kwa Wema Sepetu. Sasa tunawaza kabisa kwamba wasanii wengi wakubwa katika nchi ya Tanzania wamekuwa wakimlaumu Wema Sepetu, wamekuwa wakimlaumu Aristote kwa jinsi ambavyo amemfanyia Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba kina Jokate Mwegelo akiwa kama DC wa Temeke ama mkuu wa wilaya wa Temeke amesema jambo hilo lifike mbele za sheria, na pia tunawaza kabisa kwamba hata akina Hamisa Mobetto pia vile vile wamemsema kweli kweli Aristote na kusema kwamba jambo hilo linabidi lifike mbali zaidi kisheria, na pia vile vile akina Neo Mitego wameweka wazi kabisa kwamba wao wako tayari kumchangia Wema Sepetu mradi tu aweze kupata gari na aweze kuwa na gari yake binafsi na aache kutumia hizo Uber na Bolt katika upande huu wa Tanzania. Sasa jambo hilo limeenda viral kweli kweli, na pia vile vile tunawaza kabisa kwamba Wema Sepetu kama yeye amekaa kimya, lakini baadhi ya watu wamechukua jambo hilo na kulipeleka mbele ya sheria katika nchi ya Tanzania na kutaka Aristote apatiwe adhabu katika nchi hii ya Tanzania, kulinganisha kwamba ni kitu ambacho sio kizuri ambacho amemfanyia Wema Sepetu katika nchi ya Tanzania, ukizingatia kwamba yeye ni mtoto wa kiume lakini mambo anayofanya ni kama mtoto wa kike katika nchi hii ya Tanzania. Ukiangalia katika upande mzima wa kina Gray, nazungumzia yule jamaa ambaye ana muonekano wa kike, akina Gray na wengine kibao, kina James Delicious, tunafahamu kwamba wao kama wao wamesema kwamba Aristote wanamkaribisha katika chama chao ambao ni chama cha Maludueshi, ni kile chama ambacho cha watu ambao sio wazima, yani watu ambao wako pande mbili, yani ni wanaume lakini kama mabinti katika upande huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi wakina James Delicious, wakina na wengine kibao wanamkaribisha Aristote katika chama chao cha Madaluweshi katika nchi hii ya Tanzania. Bana, mambo ni moto, lakini jambo ambalo limetuweka hapa mpaka dakika hii ni jambo hili ambalo Gigy Money ameweza kutuweka siku ya leo katika mitandao ya kijamii, ikiwa kuonyesha wazi kabisa kwamba Gigy Money ametumwa na mtu mzima Aristote aweze kumwombea msamaha Wema Sepetu, kwenda kwa Wema Sepetu, jambo hilo ambalo alifanyiwa na mtu mzima Aristote siku ile ya tarehe 30 mpaka siku hii ya leo. Bwana Gigy Money amesema kwamba Jambo hilo ni kweli amefanya makosa kwa mtu mzima Aristote kwenda kwa bibi mama ambaye ni Wema Sepetu, lakini kaonyesha wazi kabisa kwamba msamaha ameweza kuomba Aristote, na pia tuna wazi kabisa kwamba ameomba msamaha kwa Wema Sepetu, na pia vile vile ameomba msamaha kwa Tanzania nzima na wananchi ambao wanapatikana katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi kama mtu ameomba msamaha basi anastahili kusamehewa, na pia vile vile anastahili kupata kile ambacho amekiomba msamaha kutoka kwa Wema Sepetu na kwa Watanzania wote katika nchi hii ya Tanzania. Sasa Gigy Money amesema kwamba leo amekuwa akienda live katika upande mzima wa Instagram yake, katika upande mzima wa Instastory, na kusema kwamba Gigy Money yeye kama yeye amemsamehe Aristote, na pia vile vile hata Wema Sepetu amemsamehe Aristote, na pia vile vile Watanzania anawaomba wamsamehe Aristote kwa kile ambacho amekifanya kwa Wema Sepetu, lakini vile vile hata lile jambo ambalo lilikuwa likivuma kipindi kile cha Paula Kajala na mtu mzima Rayvanny lilikuwa hivyo hivyo, lakini baadaye likaenda likaisha kabisa na kufikisha katika hatua zile za kisheria katika nchi ya Tanzania. Lakini tunawaza kabisa kwamba jambo hili watu wengi wameshupalia liende katika vyombo vya haki na pia vile vile katika nchi hii ya Tanzania katika upande mzima wa sheria, na ili mradi tu Aristote apate na adhabu kuhusu jambo ambalo amelifanya kwa mtu mzima Wema Sepetu. Sasa Gigy Money kama Gigy Money anasema kwamba hakuna haja ya kufanya mambo yote hayo, lakini kama kosa ameshakosa na kama msamaha ameshaomba msamaha wa dhati kabisa. Hivyo basi Watanzania wanaombwa wamsamehe Aristote na pia vile vile hata Wema Sepetu, ili kama yeye amefunguka kumsamehe mtu mzima Aristote kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuongea kile kitu ambacho anakiamua katika nchi hii ya Tanzania, ili mradi tu usivuke mipaka na pia vile vile usivunje sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hii nchi ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa jambo hilo limekuwa limepay attention kwa watu wengi kweli kweli, ikionyesha wazi kabisa kwamba labda huenda Gigy Money amepewa hela na Aristote ili mradi tu aweze kufanya jambo hili liweze kupoa na jambo hili liweze kuishi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwandama kweli kweli Aristote pamoja na familia yake nzima kabisa, akiwa yeye Aristote na mke wake kabisa Mrs Aristote Keki katika upande mzima ule wa Instagram. Sasa watu wanasema kwamba labda Aristote amempa hela Gigy Money ili mradi tu aweze kupoza taifa hili la Tanzania, na pia vile vile kwa sababu Gigy Money ana ushawishi mkubwa kweli katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile ni mwanamke ambaye watu wengi wamekuwa wakimfuatilia na kumsikiliza katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba jambo hili limekuwa kubwa kuliko Aristote alivyokuwa akitegemea kwa kile ambacho amekiongea katika mitandao ya kijamii, ikiwa kuonyesha wazi kabisa kwamba amefanya makosa makubwa kwelikweli na atarajii kurudia kwa kile ambacho amekifanya katika masiku ya juzi katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba inatufundisha tutumie mitandao ya kijamii vizuri na tusivuke mipaka na tutumie sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande mzima wa TCRA. Bwana, ukiwa kama mdau kisha tukomentia kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini, na pia vile vile hakikisha unasema labda umemsamehe ama hujamsamehe kwa mtu mzima Aristote kwa kile ambacho amekifanya, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.